Mbali ya hivyo, jambo la kusikitisha pia nalo naomba niligusie kwamba vimekuwepo vikundi ambavyo katika marejesho vimekuwa vikisumbua sana. Maana toka mwaka 2015 mpaka 2021 kwa wanawake tu ambao bado hawajarudisha fedha hii ni zaidi ya milioni 930. Lakini pia ukienda kwa vijana ni zaidi ya milioni 883. Vivyo hivyo hata kwa walemavu ambao ni zaidi ya milioni 516. Tunasisitiza sana wananchi, maana imekuwepo perception kwamba pesa hizi bwana ukipewa ni kwa ajili, wanasema pesa kipindi kile kwanza zinasemeka pesa za serikali, lakini fedha hizi lengo kubwa kwamba wanapoweza kurejesha tunaweza kuwapatia wengine pia kwa ajili ya kwenda kuwawezesha wawe wanufaika wa fedha hizi. Sasa rai yangu kubwa, sisi kama jiji la Mwanza tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana, wanawake na walemavu wanapata pesa hizi. Lakini sambamba na hilo tunategemea kuona watu wengi wakiwa wanapopata fedha hizi zikatumika katika makusudio maalum. Lakini mbali ya makusudio maalum, basi fedha hizi zirejeshwe kwa muda unapokuwa umefika, ili kusudi wanufaika tuzidi kuwa na wigo mpana wa wanufaika. Tumetoa miezi mitatu, tukianza na mwezi huu wa 5 ambao tunauanza. Miezi mitatu inatosha kabisa kwa watu hao kuleta hizo fedha, sababu tayari jambo hili tumelianzisha muda mrefu la kudai fedha hizi, na hii ni fedha ya serikali. Kwa hiyo lengo kubwa tunapoweza kuzirudisha ndani ya muda mwafaka, tunatoa nafasi kubwa tena kwa wenzetu kuendelea kupata hizi fedha. Kwa hiyo tumetoa miezi hii mitatu kuanzia mwezi wa 5, basi watu waanze kurejesha taratibu, kurejesha taratibu, hatimaye ndani ya miezi mitatu tuna hakika kabisa watakuwa tumefikia katika kiwango kizuri sana cha urejeshaji wa mikopo hii. Lakini pia jambo jingine ambalo tulipenda kuwasisitiza sana, hususan viongozi walioko katika ngazi za kata, madiwani na maafisa maendeleo ya jamii, tujitahidi sana kuendelea kutoa elimu kwa watu hususan katika fedha hizi wanapokuwa wamepata fedha hizi. Maana fedha hizi